Uhali gani? Habari za wakati huu popote pale ulipo, karibu sana tuweze kujimwayamwaya kuleteana story za anga la kimichezo ambalo linaturuhusu sisi kuweza kupeana story kadha wa kadha bwana. Wekundu wa Msimbazi Simba tayari wamekwisha tua nchini Morocco, maeneo ya Rabat pale ambapo wameamua kuweka kambi kujiandaa na msimu unaofuata wa michezo kadha wa kadha, wa michuano mbalimbali ikiwemo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Ligi ya Mabingwa Barani Afrika, Azam Sports Federation Cup na michuano mengine bwana. Wekundu wa Msimbazi Simba tayari wamekwisha jizatiti bwana. Unaweza ukaona hapo namna gani ambapo wanashuka kibabe, kibrigadia kweli kweli kuweza kwenda kufanya mazoezi bwana. Hilo ndo gari ambalo wamekodi Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuwasafirisha maeneo kadha wa kadha ambayo watakuwa wakitoka na kurudi katika nchi hiyo ya Morocco bwana. Kitu ambacho kimestaajabisha wengi na kimeacha maswali kwa watu wengi ni uwepo wa mchezaji Peter Banda ambaye amevaa jezi nambari 11, jezi ambayo alikuwa akivaa Luis Jose Miquissone. Sasa watu wanasema kwamba tayari Miquissone amepata mrithi wake. Ukimwangalia angalia Banda unadhani ni kweli anaweza kurithi viatu vya Luis Miquissone? Mimi na wewe hatujui. Basi tusubiri tuweze kuona bwana kama kweli dili la Miquissone limekamilika la kwenda Al Ahly ya kule nchini Misri, basi tutaweza kujuzwa na kurasa rasmi na idara ya habari ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi nia yangu leo ni kuweza kukuletea kile ambacho kimejiri bwana. Wekundu wa Msimbazi Simba tayari wamekwisha anza mazoezi yao nchini Morocco, huku wakijiandaa na misimu na michuano ambayo inaweza ikawakabili mbeleni bwana. Lakini je, Luis Miquissone ni kweli anaenda Al Ahly? Haya yote tutajua mara baada ya idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba watakapoweka wazi bwana. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Shomari Suleiman akipanduka. Hii ni Mpenja TV, K4A Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania, ndio inatupa nguvu wakati wote. Karibu sana.